Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal 'aqibatu lil muttaqin wa la 'udwana illa 'alal zalimin. Thumma as-salatu was-salam 'ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin wa sallim tasliman kathira. Amma ba'du. Tuendelea na suratul Ra'd. Leo tukiwa katika aya nambari 6, aya ambayo nimewekewa maudhu inayosema isti'jalul kuffari bil adhabi. Namna gani kwamba makafiri wanapojiharakishia wao wenyewe adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala iwajie. Na hapo ni pale walipomwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwamba yeye si mkweli, na kama ni mkweli basi awateremshie kutoka kwa Mola wake adhabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akalizungumza hilo katika suratul Ra'd aya 6, sema wayastajilunaka bisayyi'ati qabla alhasana, wanakuharakisha hao kwa jambo baya kabisa liwafike, ni adhabu kabla ya jambo zuri, ni badala ya jambo zuri. Ilikuwa mtu aombe zuri apate zuri, lakini wao wakawa wanaharakisha jambo baya liwafike kuliko jambo zuri. Yaqulu ta'ala wayastajilunaka ay haula'i almukaththibun, hao waliokadhibisha wanakuharakisha wewe ufanye haraka kumwomba Mola wako ateremshe adhabu. Bisayiati qabla alhasana, kwa jambo baya, ay bil uquba, kwamba iwafikie wao adhabu, ambayo la shaka adhabu ni jambo baya. Sasa wao wanaharakisha, kama akhbara anhum fi qawli, kama vile ambavyo au kama pale ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwazungumzia wao kwenye kauli yake aliposema waqalu, na wakasema ya ayuha alladhi nuzila alayhi dhikru innaka lamajnun, ewe ambaye umeteremshiwa huu ukumbusho, yani Qur'an, innaka lamajnun, wewe ni mwenda wazimu. Ni hapa makafiri wanamwambia mtume hii sifa chafu, sisi tumekusumbua sana na tukubali unachokizungumza, sasa si utuletee adhabu tu, wewe mwenda wazimu, tuletee adhabu. Yani eti ndio wanajiona ha? Sema law ma taatina bil malaika, malaikati al'adhab, lau ungetujia na malaika. Kwani watu wa Nabii Lut walipotaka kuangamizwa walipelekwa kina nani? Malaika. Watu wa zamani huku walikuwa wakitaka kupotezwa, Allah hupeleka malaika hapo mahala. Na wewe laiti ungetuletea malaika, ni malaika wa adhabu. Waqala ta'ala, sema law ma taatina bil malaikati in kunta min as-sadiqin, lau ungetujia na malaika, malaika wa adhabu, laiti ungekuwa mkweli ungefanya hivyo. Lakini Allah asema ma nunazzilu almalaikata illa bilhaq, sisi hatuteremshi malaika isipokuwa kwa kitu ambacho tumeshakikatisha kwamba ni haki hawa watu kuadhibiwa. Tumesha malizana na watu hao kabisa. Lakini kilichomfanya Allah Subhanahu wa Ta'ala asipeleke malaika wa adhabu ni pale mtume alipoomba Allah Subhanahu wa Ta'ala umati wake asiuangamize wote kwa adhabu ya mara moja, basi wote wakawa wamemalizika. Dua ya mtume ndio ilichunga, lakini Allah angewamalizia wote. Waqala ta'ala, lakini Allah asema tena wayastajilunaka bil'adhabi, wanakuharakisha hao wewe Na adhabu, wapelekee adhabu. Waqala, lakini akasema tena sa'ala sa'ilun bi'adhabin waqi', ameomba muombaje adhabu ambayo ni yenye kutokea, itokee. Haya yote ni maneno ya kufar ambao walikuwa wakimkosea heshima Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Waqala yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha, Allah sema huwa wanaiharakisha adhabu wale ambao hawaiamini. Ama wanaofahamu na wanaoamini kwamba kuna adhabu, wao huwa wanaogopa sana kitu hicho kikitajwa. Allah sema yastajilu alladhina la yu'minu, yastajilu biha alladhina la yu'minuna biha walladhina amanu mushfiquna minha. Ama waumini wakisikia swala la adhabu wanakuwa na nini? Na uoga, ashafaqa. Wayalamuna annaha alhaq, na wanajua kwamba adhabu ni kweli. Allah akitaka kuileta mahala anaileta, na mbaya ni kwamba ikija haichagui. Waqalu, lakini wakasema tena rabbana ajjil lana qittana, e Mola wetu hebu tuharakishie sehemu yetu ya adhabu, tupe kabisa. Si mwasema huko peponi, huko motoni kuna adhabu, tuharakishie tuanze kuionja onja huko. Wanaona huko ni mbali. Ai iqabana wa hisabana, tuharakishie adhabu yetu huku huku duniani. Si mwasema kuna kuhesabiwa, na tuhesabiwe basi huku huku duniani, tuanzie huku. Allah subhanahu wa ta'ala sema, kwa nini hawa watu wanaharakisha jambo baya hivi badala ya kuomba jambo zuri? Wakad khalat min qablihim almathulat, na hali ya kuwa imeshapita kabla yao mifano, vitu vya kupigiwa mfano. Kaumu Firaun wako wapi? Waliangamizwa. Watu wa Musa waliangamizwa, ha? Watu wa Shuaib, watu wa Saleh, watu waliangamizwa kweli kweli. Sasa nyinyi mfano mnao, yani mifano wa kujipigia mfano. Jamani, tusiseme hivi, kuna watu ambao waliangamizwa kabla yetu, tusibweteke tukapoteza kweli sisi. Lakini wao sheitani akawadanganya, akawapambia matendo yao, akaona wanavyofanya ni sawa, wakaona wamtukane Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah asema hawa watu ni watu wa vipi hawa? Hawaoni mifano. Wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim, lakini Mola wako ni mwenye na msamaha mkubwa tu kwa watu kwa dhulma yao wanayoifanya. Allah anasamehe. Yaani ukirudi ukimwomba msamaha, hata kama umefanya kosa kubwa vipi, Allah anakusamehe. Wa inna rabbaka la shadidul iqab, lakini Allah akikukamata adhabu yake ni kali sana. Hawa watu hawajui tu. Lakini laiti kama Allah subhanahu wa ta'ala anamkamata mtu, basi adhabu yake ni kali sana, usipime. Ndio anasema kama qala mukhbiran anhum, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala akizungumzia habari zao makafiri na uvundo wao wa maneno ambao walikuwa wakizungumza. Wa idh qalu allahumma in kana hadha huwa alhaq min indik faamtir alaina hijara. Pale waliposema, ewe Mola wetu, ikiwa haya anayozungumza Muhammad ni kweli, ni haki itokayo kwako, sisi tutasema si haki, ni uongo. Kwa hivyo wewe usipate tabu, faamtir alaina hijara, tunyeshe mvua ya mawe. Sisi tutasubiria mvua ije mijijiwe kutoka juu inatupiga tunakufa. Haya walikuwa wayaomba wenyewe, sio kwamba vipi, wenyewe. Faamtir alaina hijaratan minas sama au itina bi'adhabin alim, tunyeshe miji mawe, sio mvua, tunyeshe mawe. Simasikia kuna mvua ya mawe. Sasa ile sio vijiwe vile vijidogodogo vya barafu. Wao wataka jijiwe kweli kweli latoka juu piga la kichwa huko. Au tuletee adhabu tu tena iumizayo, hawaombe adhabu ndogo ndogo, iumizayo tuletee, lakini sisi hatukubaliani na ile. Tena sasa angalia, afadhali wangesema ee Mwenyezi Mungu, ewe Allah, ikiwa huyo mja wako huyo haya anayoyazungumza ni uongo, wao wanasema ikiwa ni kweli ndio lete mawe.
Yani ikiwa ni ukweli sasa ndio ulete mawe hapo sasa. Yani unajua mambo yalivyokaa. Nasema yeye Allah huyu jamaa huyu anazungumza kama ni uongo, mshindilie mijijiwe huyu, si ndio? Lakini wao wanasema ikiwa anaoyasema ni kweli, ni kweli tupu kutoka huko kwako. Hapo sasa ndio tushindilie sisi mijimawe.
Nimeshindwa na kupata.
Anayefikia hapo shekhe, hata umwambie na nini akuelewe. Wadigo wana maneno yao wasema haki yashindwa nsimente. Haki siku zote yashindwa neno sitaki. Wewe lingania haki nyeupe, lakini mtu mwenyewe akishasema mimi sitaki, wewe hata umfanyeje hataki. Ndio Sheikh Albani rahimahullah ta'ala akasema talibul haqqi yakfihi dalilu, mtu mwenye kuitafuta haki hasa basi dalili moja tu yamtosha, moja tu. Wasahibu hawa, lakini mtu wa bid'a, mtu wa matamanio, la yakfihi alfu dalili, hata umpe dalili 1000 hazimtoshi. Umeelewana? Aljahilu yuallam, mtu ambaye ni jahili ajui kitu, baadhi ya mambo hayafahamu, huyo hufunzwa, akifunzwa atajua. Wasahibu hawa laisa lana alayhi sabil, ama mtu wa matamanio sisi hatuna njia ya kumfanya, tumuoshie mikono, tumuombee tu Allah muongoze hidayah basi. Lakini mtu wa matamanio akisema mimi sitaki, sitaki, hakuelewi tena huyo. Kwa hiyo ndio hivyo. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuelezea hayo maneno, Ibn Kathir akayawekea sherhi kidogo, asema fakanu min shiddati takdhibihim wa inadihim, ikawa kutokana na ule ubaya wa kukadhibisha kwao, ukubwa wa takdhibi yao na inadi walionayo, wa kufrihim, na ukafiri walionao, yatlubuna minar rasuli sallallahu alaihi wasallam an yatiyahum bi'adhabillah, wakawa wanamuomba mtume alayhi salatu wassalam awaletee adhabu ya Allah kutoka kwa Allah. Qala Allah ta'ala, Allah mtukufu asema, haja jamaa wafanya hivi, waqad khalat min qablihimul mathulat, hali ya kuwa ishapita kabla yao nini mifano, vitu vya kupigiwa mfano wanavyo. Ikiwa mwenzako kafanya kosa fulani akalabakora, wewe ukilifanya lile kosa huwezi kujua kama na wewe ukalazwa ukatiwa nazo. Ai au kana niqamana bil umamil khaliya, tulishawapelekea adhabu yetu nyumati zilizopita huko nyuma. Waja'alnahum ibratan wa 'idha, tukawafanya wao ni mazingatio na mawaidha, liman itta'adha bihim, kwa yule atakayetaka kuwaidhika na wao. Thumma akhbara ta'ala, kisha Allah mtukufu akatoa habari annahu laula hilmuhu, kwamba lau si upole wake alionao, wa afuhu, na msamaha wake alionao Allah tabaraka wa taala, la ajalahum biluquba, basi angewaharakisha na nini? Na adhabu. Kama qala, kama aliposema, walau yuakhidhu Allahu an-nasa bima kasabu, laiti Allah yuwapatiliza watu kwa yale wanaoyachuma katika makosa, madhambi na nini, ma taraka ala dhahriha min dabba, asingepona kiumbe yoyote katika mgongo wa ardhi. Hakuna mtu katika mgongo wa ardhi, laiti kwamba kila anayefanya kosa hapo hapo yapatilizwa, asingebakia mtu katika ardhi. Sababu Mtume anasema kullu ibn adam khata, kila mwanadamu ni mkosefu. Wa khairul khata'ina at-tawwabun, lakini mbora wa kukosea ni yule mwenye kujirudi akatubia. Waqala ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, lakini Allah akasema katika hii aya tukufu, wa inna rabbaka ladhu maghfiratin linnasi ala dhulmihim, hakika Mola wao ni mwingi wa msamaha kwa watu kwa ile dhulma yao wanayofanya, makosa yao wanayofanya, Allah yuwasamehe. Ay innahu ta'ala dhu afwin wa safhin wa satrin linnas, Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa msamaha, mwenye kusamehe na kustiri, kuwastiri watu. Allah anakustiri. Wana watu wafanya mambo shekhe makubwa makubwa, lakini Allah anamstiri.
Ma annahum yadhlimuna wa yukhtiuna bil-laili wan-nahar, pamoja na kwamba wanadhulumu nafsi zao, wanakosea usiku na mchana. Thumma qarana hadha al-hukma bi annahu shadidul iqab, lakini Allah akaiegemeza hii hukumu kwamba pamoja na hivyo watakana msibweteke, mfahamu yeye ni mkali wa nini, wa kuadhibu. Liya'tadila ar-raja'u wal-khawf, ili raja kutarajia hiyo afu, huo msamaha kwa Allah uwe sambamba na kuogopa pia kuwepo, maana Allah ni mkali wa kuadhibu pamoja na kwamba ni mwingi wa msamaha. Kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah mtukufu, fa in kadhabuka, kama watakukadhibisha hao Muhammadi, faqul, sema waambie, rabbukum dhu rahmatin wasi'a, Mola wenu ni mwingi wa msamaha, tena msamaha mpana. Lakini eleweni, akiamua jambo lake kuleta adhabu, la yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin, adhabu yake bwana hairudishwi kwa watu waovu. Sema wala yuraddu ba'suhu 'anil qaumil mujrimin, adhabu yake akishaamua kuitoa hairudishwi tena, hiyo ikaondolewa kwa watu waovu. Wakala, na akasema tena, inna rabbaka lasari'ul iqab, Mola wako ni mwepesi sana wa kuadhibu. Wa innahu laghafurur rahim, lakini pamoja na hivyo ni msamehevu tena mwenye na huruma. Wakala, na akasema tena Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Al-Hijr, nabbi ibadi, wape habari waja wangu, anni ana al-ghafurur rahim, kwamba mimi Allah ni msamehevu tena mwenye na huruma. Wa anna adhabi, ama adhabu yangu nikiamua kumpatiliza mtu, huwa al-adhabu al-alim, ni adhabu yumizayo. Kwa hiyo lazima mtu awe na al-khawf waraja, awe na kuogopa lakini pia awe na kutarajia. Naelewana? Ila amthali dhalika min al-ayati allati tajma'u ar-rajaa wal-khawfa, na mfano wa mambo kama hayo miongoni mwa aya ambazo zinakusanya pamoja jambo la kuogopa adhabu za Allah na kutarajia msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii aya 6 ya suratu Ar-Ra'd ilikuwa inatubainishia hayo maajabu walionayo hawa makafiri wanaojiombea wao wenyewe adhabu, tena wanayemuomba akiamua kuleta adhabu yake hairudishwi. Na hii ni ibra kwetu sisi tuweze kufikiria na tuweze kutia akilini haya tunayofundishwa katika Qur'an. Ndio maana Allah akatutaka tufikirie, akataka tutadabbar al-Qur'an. Wa nas'alullah tabaraka wa ta'ala an yarzuqana ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wa jazakumullahu khairan.